Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, na mimi pia niko vizuri. Sasa bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameacha mashabiki mdomo wazi, huku wengine wakiamini ya kwamba huenda pambano la Hassan Mwakinyo limeingia changamoto na huenda lisifanyike kabisa kutokana na kile ambacho Hassan Mwakinyo amekiandika. Lakini katika ujumbe wa Hassan Mwakinyo amejaribu kueleza kwamba kuna promota mmoja ameenda kwa mganga na mganga akawa amempa dawa ili aweze kuharibu pambano la Hassan Mwakinyo. Lakini Hassan Mwakinyo katika utafiti wake na kugundua kwamba huyo promota na huyo bondia wake wameshindwa na mpaka sasa wamegombana kwa sababu njama ambayo alitaka kuipanga ili Hassan Mwakinyo pambano lake lisifanikiwe imeshindikana. Lakini pia ni ujumbe ambao unaonekana ni kama chombeza tu ya maneno ya Hassan Mwakinyo kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha kuwepo kwa pambano lake hili la ambalo tunafahamu litapigwa pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam siku ya Boxing Day tarehe 26 Desemba mwaka huu 2025. Hassan Mwakinyo anatarajia kupigana tarehe hiyo, japo mpinzani bado hajafahamika. Limebakia siku chache tu kuweza kushuhudia mkale Hassan Mwakinyo akipata nafasi ya kupanda ulingoni, lakini bado tunaendelea kusubiri katika siku 12 zilizobaki hizi kumshuhudia mpinzani wa Hassan Mwakinyo atakuwa nani na nini ambacho kitatokea. Kwenye ujumbe wa Hassan Mwakinyo ameambatanisha na picha akionekana anafanya mazoezi kwa ajili ya kuendelea kujiandaa na pambano lake, na kitu kikubwa ambacho hata kwenye comment za watu wameweza kumsifia Hassan Mwakinyo licha ya kuonekana kuna changamoto, lakini bado anaendelea kujifua, kama ambavyo yeye mwenyewe pia mara kadhaa amekiria kwamba hata kama hana pambano huwa anaendelea kufanya mazoezi ili kujiweka fiti, kwa sababu anaamini ndio kazi yake ili aweze kukaa sawa. Hassan Mwakinyo kwenye ujumbe wake, kama ambavyo nimekuambia, wengine wanahisi labda ni utani na kuchekeshaji tu, kwa sababu tunafahamu Hassan Mwakinyo ni mtu wa matani sana sasa katika jumbe zake, lakini pia ana jumbe nyingi sana za kuelimisha. Nikusomee kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, alafu wewe kwa upande wako utakuja kuniambia nini ambacho alikuwa anamaanisha, lakini mwishoni amejaribu kutia promo kuelekea kwenye pambano lake tarehe 26 Desemba 2025. Historia itaenda kuandikwa kwa mara nyingine tena. Hassan Mwakinyo ameandika ujumbe, anasema yuko promota mmoja amenuniana na mganga wake baada ya kupakwa dawa Madakon na kumhakikishia mimi nitaonekana kama kinyesi na sitasikika tena. Badala yake mpaka jana jioni mganga na promota kila mmoja amelipia kingamuzi kwa wakati wake, akisubiri Desemba 26. Mganga hoi, huku promota ni mshonde tu na kukunja uso kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Sasa ujumbe kama huu, kuna baadhi ya watu wamehisi huenda kweli kutakuwa kuna mchawi ambaye analinyemelea pambano la Hassan Mwakinyo. Huenda yeye pia amejaribu kuhisi, au labda ameshamuona kuna mtu mbaya ambaye anataka kuharibu pambano lake, lakini amelishuhudia. Neema za Mungu zimeweza kumweka sawa, na mwisho wa siku mganga pamoja na yule promota wake wameweza kugombana. Nikumbushe tu kwamba pambano la Hassan Mwakinyo ambalo litapigwa Desemba 26 limeandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania Peak Time Media chini ya promota Meja Seleman Semunyu. Sasa huyu promota mwingine ambaye amegombana na mganga sijui atakuwa ni yupi, kwa sababu promotion za ngumi za kulipwa nchini Tanzania na mapromota wako wengi sana. Lakini kwa sura nyingine, kwa mara ya pili au tukiangalia kwa upande wa pili, hiki ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, mimi naona kama ni moja kati ya lugha yake tu, jinsi ambavyo anafanya matangazo kupitia peji yake. Huwa anaandika maneno fulani ya kikuda sana, lakini mwisho wa siku unakuta ujumbe unaelekea kwenye kupromote kitu ambacho anakifanyia kazi kwa muda husika. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, kwa hiki ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, sijaona taharuki yoyote, kama ambavyo mdau ameweza kututumia ujumbe tuweze kufuatilia hiki kitu. Mimi ni kuhakikishie tu kwamba ni namna ambavyo Hassan Mwakinyo amejaribu kutumia sanaa ya maneno kujitangaza, kusema kwamba kuna promota ameweza kununiana na mganga wake baada ya mambo kutokwenda sawa. Lakini pia kama kuna changamoto tutaona na tutajua mbele, lakini tusubiri kuona tarehe 26 Hassan Mwakinyo akipata nafasi ya kupanda ulingoni. Katika comment mbalimbali wadau wameweza kushuka, lakini mmoja anaitwa Pius anasema, kaka, kama kuna mganga anakusumbua wewe mlete huku kwetu na Njilinji. Ai, na Njilinji itakuwa wapi?
Huyo hawezi kusumbua, dakika 2 tu tunaweza kumpa kubwa yake na atakukumbuka maisha yake yote. Sawa sawa. Yes, Farahani anasema champions one time. Mkali wenu pia akajitokeza akasema maneno ya shombo unayatoaga wapi ndugu yangu, wakati we huuzi samaki na kwako umezungukwa na minazi tu na sio bahari. Akaweka emoji ya kucheka akimaanisha kwamba ni utani. Kwa hiyo ni kama utani tu ambao Hassan Mwakinyo amejaribu kuweka ili kuendelea kupromote pambano lake ambalo tunategemea tuone kitu kitakuwa kikubwa zaidi. Lakini pia Hassan Mwakinyo ndio kawaida yake kujaribu kuchombeza maneno mawili matatu, hasa hasa katika msimu huu ambao Hassan Mwakinyo anaendelea kujifua kuelekea kwenye hili pambano, kwa sababu kwenye posti ya siku 3 zilizopita Hassan Mwakinyo aliandika anasema, msena kwetu hakuna fala wala machoko kama mlivyozoea kusema. Desemba 26 kila mwenye macho ukweli atauona. Ni boxing on Boxing Day. Hii ndio Mogadishu Family, aliyetoa agizo na aliyepokea wote hawataamini watakachokishuhudia. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye anajaribu kuandika maneno kama haya. Lakini pia kwenye siku za nyuma pia aliandika ujumbe anasema, moja ya changamoto kubwa ya maisha ya boxing inayonitesa sana ni kuwa kijana mwenye ndoto kubwa, uwe na mwanamke mzuri, halafu bado ratiba hazikupi muda wa misobizo. Binafsi nachukia na inanikata sana, lakini ndiyo maisha niliyochagua na ndiyo njia pekee salama ya kutunza ufiti. Anyway, nawakumbusha tu kuelekea Desemba 26 Boxing Day, bado tunapokea sponsors na mawasiliano kama yaweka. Ni asome tu ni 0769036089. Lakini pia akasema kwa wageni wote wanaokwenda Tanga watapata apartment kali sana. Yes, kwa amekuwa ni mtu wa kuweza kuandika jumbe na maneno kama haya. Lakini pia katika siku za nyuma pia nikukumbushe tu aliweza kuandika, mara zote nimekuwa nikiwaambia promoter Meja Selemani Semunyu, mimi ndio bondia mpiganaji pekee nchi hii, sihitaji promo ya aina yeyote zaidi ya taarifa tu kwa mashabiki zangu, wajue kuwa nacheza lini na biashara imekwisha. Nikitoa taarifa Ijumaa ya fight mpaka Jumamosi, tiketi zote sold out. Siuzi tiketi kwa kualika wacheza movie wala wacheza X. Sipati ya kutosha kusema kuelekea Desemba 26. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo amekuwa ni mtu wa kuweza kuzungumza maneno mbalimbali ambayo anaendelea kuchagiza kuelekea kwenye pambano lake, na ndio maana pambano la Hassan Mwakinyo mara kadhaa mimi huwa napenda zile mushkeli zake ambazo huwa zinajitokeza wakati wa maandalizi kuelekea kwenye pambano husika. Yes, tusubiri kuona tarehe 26 ya Desemba mwaka 2025 Hassan Mwakinyo atazichapa na nani pale Warehouse Masaki Dar es Salaam, lakini pambano lipo na tunaendelea kutamba nalo. Mpinzani wa Hassan Mwakinyo nadhani hivi karibuni tutamjua. Kutoka sasa mpaka kuelekea tarehe 26 zimebakia siku kadhaa, kwa hiyo ni lazima tutamfahamu. Na yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake alisema mchakato upo na unaendelea na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaendelea kuuliza kuhusiana na mpinzani wa Hassan Mwakinyo ni yupi, jibu ndio hilo, mpinzani wa Hassan Mwakinyo tutamshuhudia siku za hivi karibuni. Naam, Hassan Mwakinyo anasema promota na mganga wake wamenuniana baada ya kupakwa dawa ili aweze kuharibu pambano la Hassan Mwakinyo. Lakini Hassan Mwakinyo anashangaa kuona mganga pamoja na promota kila mmoja ameshalipia kingamuzi kuelekea kwenye pambano la Hassan Mwakinyo. Pambano hili pia litakuwa live kupitia Azam TV. Yes, kwa hiyo lipia kingamuzi chako ili mambo yaweze kuwa mazuri kwelikweli. Je, kwa hiki ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, unadhani kuna changamoto yoyote ambayo inaweza kujitokeza kwenye pambano la Hassan Mwakinyo kwa sababu tu kuna promoter amejaribu kugonga hodi kwa baadhi ya waganga ambaye huyu mmoja tayari mambo yameshabuma, au ni roga tu ya Hassan Mwakinyo kwenye zoezi hili la kibiashara? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.